Swala tunalojadilia uongozi katika vijana, vijana waweze kuchukua nafasi zao za uongozi, iwe ni katika siasa, iwe ni katika masuala ya biashara, iwe ni katika masuala mengine yoyote ya jamii. Na kuna vijana wawili ambao wanajumuika nami asubuhi hii ya leo kuweza kuzungumzia swala hili kwa kina. Kuna Samuel Muigai, MCA mtarajiwa kutoka Zimmerman Ward, na vile vile Philip Nyange, mbunge mtarajiwa kutoka South Mugirango, na yeye pia ni afisa kutoka Wizara ya Jinsia vile vile na Vijana. Karibu sana. Habari ya leo?
Asante, tunashukuru.
Shukran, shukran. Nafurahi kwa mmefika hapa studioni mapema mapema.
Asante sana.
Tueleze vizuri. Samuel Muigai. Ehe.
Naitwa Samuel Muigai, nimetoka upande ya Zimmerman Ward ambapo nimekuwa nikifanya kazi ya mambo ya kukusanya takataka, waste garbage collection, ambapo zile shida ambayo tumepitia, tumeshikana na tumeona ni mzuri sana niingie katika ulingo ya kisiasa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Haya.
Tujaribu kuondoa zile shida ziko huko, tutengeneze muji iwe safi kabisa na kijana aweze kushikia nafasi.
Na kijana aweze kushikilia hiyo nafasi. Haya, na kijana mwingine?
Mimi kwa majina naitwa Philip Nyange Maobe.
Ehe.
Mimi nyumbani ni South Mugirango, lakini saa hii nafanya kazi kwa Wizara ya Utumishi wa Umma, Vijana na Jinsia, lakini kwa kitengo ambao ni ya mambo ya mambo ya vijana.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tumeshiriki kwa kuona tumeinua vijana, tumeweka kiwango ambao wao wanaweza wakaongoza, ndio mambo yale ambayo inawahusu ndio wakuwe wanatatua wao peke yao.
Mhm. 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 Ni katika wizara hiyo, ni masuala yapi ambayo mnajihusisha nayo katika kuboresha maisha ya vijana katika masuala ya uongozi?
Kama sasa sana sana tuliona vijana huwa wengi wao wana kazi, na njia moja ya kuwafanya wapate kitu ya kufanya ni kuwainua, kuwafunza mambo ya entrepreneurship ama kibiashara.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio hawa ukiwafunza tena waletee wale watu ambao pia wameinuka kibiashara, uwaonyeshe vile wanafanya biashara, then uwaonyeshe mahali wanatoa pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuwa unawainua, watakuwa wamepata njia ya kujitafutia riziki.
Mhm. Ehe.
Kutoka hapo sasa vijana wanapata wamenawiri. Kwa mambo ingine pia ukiona mambo ya HIV AIDS, pia tunawafunza, tunawaelezea yale mambo inahusu mambo ya reproductive health, vile wanafaa kukaa kiafya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Pia tunaangalia pia mambo ya drug abuse.
Mhm.
Tunawaongelesha, tunawaambia instead ama kwa sababu hakuna haja nyinyi vijana kujiingisha kwa mambo ya kutumia madawa ya kulevya vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunawafunza kabla waingie, ni kama preventive, ni kama kuwazuia ya kuingia.
Mm. Kuwazuia kuingia. Mm.
Na tena pia tunawashirikisha kufikia wengine, kwa sababu tukiwaleta tuwafunza hayo mambo, tena tunatarajia wao wapelekee wengine.
Mhm. Mhm.
Na tena pia kuna kitengo ingine pia mambo ya leadership.
Mhm.
Pia huwa kuna vijana wengi huwa wanapenda kushiriki ama wanataka kushiriki kwa sehemu mbalimbali mambo ya uongozi, hata ikiwa ni kanisa, ikiwa ni mambo ya kama politics vile mwenzangu anasema hivi.
Mhm. Mhm.
Tena pia kuna mambo mingi sana leadership, unaelewa kwa vitengo mbalimbali.
Mm. Uongozi sehemu tofauti.
Kwa sababu kwa mashinani unaweza ukapata kuna uongozi ambayo unahitaji kufanya miradi kwa community.
Mm. Mhm.
Pia kuna mahali pia vijana hutakiwa kushiriki kama mambo ya CDF.
Mhm. Mhm.
Pia vijana wanafaa kushirikishwa pia kwa mambo ya tuseme kujenga mabarabara.
Ehe.
Hizi miradi zote serikali inafanya.
Mm.
Kwa hivyo sisi kazi yetu kama officers wa vijana ni kujaribu kuwaleta pamoja, kuwafunza hao vile wanaweza kuwa viongozi.
Mm. Mhm. Mhm.
Pia wakati tunafanya kazi, kwa sababu tuko na program pia, vijana huwa wanakuja kwa maofisi yetu, tunawafunza vile wanafanya kazi, tunawaelezea hata vile tukienda kwa field kufanya kazi, pia huona vile tunafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka hapo sasa wao huwa wanakuwa wazuri kwa mambo ya uongozi.
Ehe.
Na
Wanaweza kuelimika na wajue yale mambo ambayo wanaweza kufanya kuboresha maisha yao.
ukweli
Mfano mzuri kama Bwana Samuel Muigai hapa, maanake umezungumzia masuala ya biashara, unafunza vijana katika masuala ya biashara na wewe mwenyewe tayari ni mfanyi biashara.
Mimi pia ni mfanyi biashara na hiyo biashara nafanya iko na vijana wengi sana, na kila biashara nafanya kuna stages.
Ehe. Mm.
Wakati mambo ya kuzoa takataka, kuna vijana ambao huwanga tumegawa.
Mm. Mhm. Hiyo ndio biashara unafanya, kuzoa takataka.
Hao vijana, hiyo ndio mimi ya kuzoa takataka.
Mhm.
Kuna vijana wamegawa wa kwenda kuingia katika manyumba, kuzoa zile takataka kutoka kwa nyumba, kuziweka pale nje.
Mm. Mm. Mm.
Katika hiyo kiwango ingine kuna vijana pia umegawa wa kuchukua taka kuenda kuiweka pahali ambapo inastahili ikuje ibebwe.
Mm. Mhm.
Kutoka hapo kuna ile kiwango ingine ya vijana ambao kazi yao ni kujua, wako na, they have that experience, wako na hiyo ya kuweza kuchukua kurusha juu ya gari.
Mm.
Kwa hivyo kuna vitengo kadhaa za vijana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mtu wa kuteremusha, hawezi toa takataka aende rushe juu ya gari, hana hiyo experience ya kurusha juu ya gari.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ina stage zake, kwa kila taka kuna stage yake.
Mhm. Na kwako wewe, kwa sababu wewe ni kijana, ni kitu gani kilikufanya kufikiria kuanzisha biashara na kuweza kuhusisha na vijana wengine katika hiyo ward ya Zimmerman?
Sana sana mazingira zima ilikuwa imeharibika sana sana sana, watu wanapata shida.
Mm.
Ukipita kila pale ni takataka imetupwa, ukienda pale ni takataka imekutwa.
Mm.
So tulikaa chini tukasikizana, tunaweza fanya namna gani ndio jaribu kumaliza shida, na ndio tukaanza kupeana zile makaratasi na tukashikana na City Council mambo ya kutupia hizo magari zao, tunazitoa zote, tunaziweka pahali pamoja, tunapigia City Council simu, tumekaa chini na wao, tumeelewana, tumekaa chini, tumesikizana, ambapo kazi yao ni kutupia zile gari, sisi tunaweka takataka juu, ndio to make sure mazingira sana sana mambo ya Zimmerman Ward iwe safi kabisa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Shida ya kupata takataka ime dumping site iko pale, takataka imezoa pale, imewekwa pande nyingine, haina mtu wa kubeba. Hiyo mambo yote ndio tunataka kumaliza.
Eh. Mhm. Kwa hivyo mwisho wa siku Zimmerman itakuwa ni eneo moja safi sana jijini Nairobi.
Hiyo ndio vision yangu.
Eh.
Zimmerman lazima itakuwa safi kabisa.
Ni vijana wangapi ambao unafanya kazi nao wewe mwenyewe binafsi katika biashara yako hii ya kuzoa takataka ama unawajulisha?
Niko na vijana 12 ambao wanategemea hiyo kazi ya takataka.
12. Ehe. Mhm. Ni kitu gani ambacho uliona katika vijana hawa?
Kitu ya kwanza, vijana wamekuwa watu wa kukaa hohehahe.
Mm.
Hawajielewi venye mwenzangu amesema hapa, wamekuwa na mambo ya drugs, wamekuwa addicted in one way or the other.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Sasa nikaona ni mzuri sana wakati nisione mtu kama ndugu yangu ameenda pale ambapo hapafai, nimshike, nimuoneshe njia ndio hii, fanya fanya kazi, pata riziki yako, saidika.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Amkia kesho kwa mwingine, fanya kazi, pata riziki yako, saidika.
Si kwenda kupiga mtu ngeta.
Tujaribu. Hapana, sio kwenda kupiga mtu ngeta.
Eh.
Sababu unajua vitu zingine zinafanya mtu apigwe ngeta ni kuwa vijana wetu hawana kazi.
Eh. Ehe.
Ni kuwa kijana yetu ameenda kwa ndugu yangu amemwambia sina kazi, ndugu yangu akamwambia hapana, mimi siwezi kukupea kazi. Lakini wakati umemchukua, umemuonesha hii ndio barabara nzuri, hii ndio mwelekeo mzuri, sababu mimi after that nazeeka niondokee.
Mm. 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 Mhm. Eh.
Naye mwenyewe jua alifunzwa venye ndugu yangu amesema, achukue hiyo nini hatua, achukue nafasi ya kuendelea na maisha yaendelee mzuri.
Achukue hiyo nafasi. Eh. Eh. Ehe. Katika masuala ya biashara, Bwana Nyangi, vijana ambao mnapata nafasi kuweza kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya biashara, mnawapata vipi vijana hawa?
Nimeshukuru sana kwa hao vijana. Huwa tunaenda kwa ground ama tunaenda chini mahali wako grassroots.
Mm. Mhm.
Tunaongea na leaders wale wako hapo.
Mhm.
Kuna chief, kuna viongozi wa vijana kwa hiyo level.
Mhm. Mhm.
Tena kuna viongozi wa kanisa.
Mhm.
So tunaongea na hao viongozi kwanza, na hao viongozi wa vijana kwanza.
Mhm.
Ndio tunawaambia tunataka kushirikisha vijana wenzenu kwa mambo ya kibiashara.
Mm. Mm. Mhm.
Pia wanakuja. Na hao vijana wakikuja, kama tukipata wako kwa vikundi, kwa sababu mara mingi vijana ambao uwezo wao iko chini, tunawaweka pamoja, tunaita watu wa social services.
Mm. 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 Mhm.
Wanakuja wanawasaidia kuungana pamoja, kwa sababu most vijana wengi hawakuangi na security ama collateral ya kujisimamia kuchukua pesa mingi.
Kuwa katika vikundi. Mm. Mm. Mhm.
So wanakuja pamoja, wakikuja pamoja kama vikundi, tunawafunza, kwa sababu kukaa na wengine sio kazi rahisi.
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Tunawafunza vile wanaweza kukaa wengine kwa program inaitwa Group Dynamics.
Mhm.
Tukiwafunza hawa vijana sasa wanaelewa kwamba mkianza kikundi hamjuani, mkifika katikati kuna kuanga na conflict ama kusushana ama kuvurutana kidogo.
Mm. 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 Kutoelewana. Mm.
Sasa tena hapo tunawaelezea pia hiyo matatizo pia kuna njia ya kuitatua. Ndio sasa hapo mbele ndio mnaanza kufanya kazi sasa kwa stage ya performance.
Mhm. Eh. Mhm.
Sasa hawa vijana wakishikana na waanze kufanya pamoja. Kwa mfano sasa Ni vizuri tunawaelimisha kwanza, hatuwezi wapatia pesa ama hatuwezi waonyesha mahali mnatoa pesa kama nyinyi wenyewe hamjaaminika kwa ile pesa mko nayo kidogo.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hivyo wakiingia pamoja, ile pesa wako nayo kidogo wanaiweka pamoja.
Mm. Mm.
Hii pesa pia wanaibank.
Mhm. Mhm.
Wakiweka kwa bank tena wanatafuta mradi ile wanafanya, wanaanza kutumia ile pesa yao basi.
Mhm. Mhm. Kama mradi kama huu Bwana Samuel anazungumzia.
So, lakini we discourage ama tunawazuia kuingia kwa miradi ambayo itoi faida, kwa sababu sasa tukisema tunaenda kupanda miti sasa hapo okay, tunakuanga na hizo program itafaidi Kenya, lakini wao hawatasaidika.
Mm. Ehe. Mm. Itafaidi Kenya lakini eh. Eh.
So tunawaambia wafanye kitu ile ambayo inawapatia faida kwanza.
Mm. Mm.
Hii faida sasa ndio labda wataweza kutumia kufanya hizi vitu zingine.
Mm. Mhm.
Lakini kama tukikuwa na miradi kwa ministry ambayo labda ni ya kupanda miti, labda ya kuzoa takataka kama hiyo, sasa tunawashirikisha.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa mambo ya kibiashara huwa tunawahimiza hii pesa si hata ya kwenda kupelekea mtoto school fees, sio hata ya kufanya kitu ingine ama kutembea nayo ama kufanya kitu ingine.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka muweke hii pesa kwa biashara ambayo iwainue, ikiwainua kama nyinyi sasa ndio wasaidike.
Eh. Itawaendeleza maishani. Sasa kwa wale vijana ambao wanatazama na pengine wangetaka kuweza kushirikishwa katika biashara, kuelimishwa katika masuala ya biashara, wanaweza kufanya vipi ama wanaweza kuwapata nyinyi vipi maafisa katika wizara hiyo?
Huwa tunakuanga na maofisi kila mahali, kila sub county, ile ilikuwa inaitwa zamani district ama wilaya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Huko maofisi yetu ziko hapo, vijana wakitaka wanakuja hapo.
Mhm. Mhm.
Lakini huwa mara mingi hatuongojei wakuje, because kuna wengine pia hawafahamu kwamba hizi maofisi zetu ziko.
Mm. Mm. Eh.
Sasa kitu huwa tunafanya, tunaenda huko nje, tunawaelimisha, we sensitize, we invite them, tunaongea na wao, tunawaelezea yale mambo tunafanya, then wanakuja.
Mna Mm. Mm. Mhm.
Wakikuja basi sasa tunakaa chini, tunawaelezea tuko na government ama serikali iko na pesa aina kiwango tofauti, kuna Uwezo, Youth Fund na hizo pesa zingine.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tukiwaelezea pia tunawapatia mikakati vile wanaweza kaipata.
Mm.
Sasa kwa sababu kuna vile wanatakiwa kufanya.
Mm.
Kama kikundi ambao ni changa hairuhusiwi kupata pesa kwa sababu lazima waingiane, wazoeane, waanze kufanya kitu.
Mm. Mm.
So kuna sheria inasema huwa wanaanza kupewa hiyo pesa after 6 months.
Eh. Mm. No, baada wamekaa pamoja, wamekaa katika kikundi, wamejishughulisha na biashara kabla wapewa pesa.
Baada ya miezi wameanza. Sasa hii wakati wataenda kupewa pesa inapata tayari wameanza kunawiri.
Mm. Na pesa zile ni mkopo ama ni grant?
Inakwanga soft loan, haina interest.
Soft loan. Oh.
Kama youth fund kama hii inapewanga kwa sub county inakuanga na riba kidogo ya administration, lakini haina interest.
Mm. Eh. Mm.
Na Uwezo sasa haina kabisa, zero zero.
Haina interest. Mm. Zero.
Lakini sasa ndio sababu tulisema ni vizuri, unajua vijana hawezi lipa gharama kubwa kwa loan.
Mm. Mm.
Hata nimefanya huko Isiolo, mahali inaitwa Melti, mapato ya vijana iko chini, so ukiwawekea pia gharama ya
Mm. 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 Ya riba ya juu. Mm.
juu pia hawezi pata. Na unajua kama Isiolo hakuna hawachukuangi loan ambayo iko na riba.
Eh. Eh.
So sasa hii loan ya vijana imetengenezwa vile inaweza kafikia kijana yeyote mahali popote.
Mm. Eh. Ehe.
Sasa na tena kitu kingine ningetaka kuongezea ni kwamba vijana wamechukuliwa kama watu ambao hawawezi jisimamia, watu ambao hawawezi kuwa viongozi, na hiyo sio ukweli, sio ukweli.
Mm. Watu ambao hawaeleweki. Eh.
Hiyo ndio tunajaribu kutoa kabisa.
Mm.
Tunaelezea community ama leaders, kila mtu mahali, vijana wakielekezwa vizuri wanaweza wakafanya mambo yoyote.
Mm. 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 Bwana Samuel Muigai Believers kutoka Zimmerman. Wewe ni kijana, masuala ya uongozi unaona vipi? Vijana wanaweza kushikilia nafasi za uongozi na kuweza kufaulu?
Kitu ya kwanza, vijana lazima waweze hiyo kazi. Wameshikilia, lazima tutafaulu. Kwa sababu ni gani?
Mhm.
Ukienda kwa kila, actually kunasemekana mpaka hii nchi yetu kwa Kenya imeshikiliwa na vijana.
Mm.
Kwa hivyo vijana lazima ni wanaweza kazi bila nini na manini.
Mm. Mm. Mm.
Sababu tukipewa kazi tuambiwe ndio hii, hatunanga nyuma.
Mm.
Na nimekuambia nimekuwa sekta ya vijana na vijana kwa miaka mingi.
Mm.
Mimi najua tunaweza.
Mhm. Mhm.
Lakini kama mmoja pale alivyosema, kwa vijana wakiingia katika masuala ya uongozi, pengine ni katika siasa, wameingia katika bunge, inakuwa wanakwenda pale wanasahau, hawaoni future, hawaoni maono, wanafikiria tu sasa. Hawafikiri hivyo sana kama wazee.
Siwezi amini na yeye.
Eh?
Siwezi kubaliana na yeye hata kidogo.
Eh.
Kwa sababu ukiangalia kwa vitu mingi, hata ukienda kwa kanisa, wale watu wengi huko ni vijana.
Mm. Mhm.
Na sioni vijana anaweza pata shida yenye amepitia akiwa kijana, ako na ile uchanga yake, apate ile nafasi tena akose kuitumikia venye ambayo inastahili.
Mhm.
Hiyo mambo yake mimi siamini na yeye at all hata.
Mhm. Kwa hivyo wewe unatarajia baadaye pengine mwaka ujao kuweza kuchukua nafasi ya uongozi.
Hiyo nimechukua.
Ni kitu gani kile ambacho kinakupa hiyo changamoto ya kuingia katika masuala ya uongozi?
Kitu ya kwanza nimesema nimekuwa Zimmerman kuanzia 2003.
Mm. Mm.
Nimepata shida zile zikuma. Saizi mvua ikinyesha, kuanzia kuna pale kunaitwa Meramal kuingia upande wa Zimmerman, hiyo barabara haipitiki.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa shida tupu kabisa.
Mm.
Enda pale kuna barabara inaitwa Base. Kuingia hiyo barabara ni shida tupu kabisa. Na pia nashukuru vijana wa bodaboda.
Mm. Mm.
Wanasaidia sana kutoa watu mpaka kwa barabara. Unapata mwingine unless uwe na viatu mara mbili.
Wanapitisha hapo hivyo na boda. Eh.
Ukifika kwa barabara kama una viatu mpya mbili, ukifika kwa barabara kwa mtu amegoja pale na maji akupanguze.
Mm. Eh.
Kwani tunapitia hiyo shida?
Eh. Ehe.
Na tuko vijana sisi tunaweza hii kazi ya kutengeneza hii barabara.
Mhm.
Mimi nahakikishia lazima barabara itengenezwe, lazima mambo yote, mambo ya bodaboda.
Mhm.
For example, ukienda hakuna pahali shade ya bodaboda, pahali vijana wa bodaboda kukinyesha hawako, wamenyeshewa.
Mm. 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 Eh.
Kama kuna jua wamelala chini ya miti.
Mm. Mm.
Mbona?
Mm.
Na kuna hizo kuna vile pahali kunaweza tengenezwa vijana wakitegea wapi? Ukienda hapo Mirema kuna pahali unaweza wekwa shade yao.
Mm. Mm.
Ukienda pande ya base kuna shade inaweza tengenezwa.
Mhm.
Lakini mbona waumie?
Mm.
Mbona Zimmerman watu wapate shida yote?
Eh.
Kwa nini?
Kwa hivyo unaona kuna mabadiliko ambayo unaweza kuleta katika sehemu hii.
Kuna mabadiliko hiyo inaweza weza katika hiyo sehemu.
Eh. Haya.
Na inyosha kabisa.
Ehe, Sami Muigai, Believers, tutakuwa tunaendelea kusema na wewe. Tunarudi kwako Bwana Philip Nyanke, katika masuala ya uongozi katika vijana na wizara yenu, ni masuala yapi ambayo mnafunza vijana kuhusiana na masuala ya uongozi katika siasa?
Sasa kwa ministry ya youth and public service and gender, sisi huwa tunashirikisha vijana kwa mambo ya leadership, kwa sababu kuna report tulikuwa tumetoa ya UNICEF ya 09 ambayo nilikuwa nimeshirikisha vijana wa Eastern Province wote.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sisi huwa tunaangalia mambo, tuliuliza vijana mambo ya uongozi na governance, leadership and governance, wakasema hii mambo ni kama yanafanana.
Mhm.
Sasa sisi tunawafunza, tumepata kwamba kwa uongozi wa vijana ndio watamaliza kitu tunaita tribalism. Kwa ripoti hiyo tulitengeneza, vijana walisema kwa wingi kwamba ile shida tena inafanya vijana wakuwe na shida ni tribalism.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Ukipata hata vile ajira inatolewa, wewe labda unaweza ukaulizwa wewe unatoka wapi?
Mm. Eh.
Sasa hiyo ndio shida, walitambua hiyo kuwa shida. So tuliwaelezea kwamba sasa nyinyi kama vijana mkishirikishwa kwa mambo ya uongozi, mnaweza mkatatua hii shida, ndio mfanye Kenya ikue ya watu wote.
Mm. Mm. Kitu. Eh.
Kitu ingine tena, wakati tulikuwa tunaongea na vijana, huwa tuseme kwa mambo ya kisiasa, huwa viongozi wa kisiasa huwa wanakuja kutumia vijana wakati wanahitaji mamlaka, lakini wakimaliza wanawatupa vijana, wanawasahau.
Mm. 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 Ehe. Wanawasahau.
So kama program tulikuwa nayo Tharaka, Marimanti, hiyo sehemu ya Nkondi na hiyo area yote Mkodhima, tulikuwa na program ya youth and governance ya kuongezea vijana nguvu, kuwashirikisha kwa mambo ambayo ni ya community, ndio waelewe ile resources wanakuanga nazo.
Mm. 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 Mhm. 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 Mm. Katika kaunti zao.
Yes, resources.
Ehe.
Na sasa hizi wakielewa hizi resources zinakuja aje na zinatumika namna gani, pia wanaajibika, kwa sababu ukipatia vijana information una empower.
Mhm. Mm. Mhm.
Hata kuna kitengo ya mambo ya information ama nini mawasiliano.
Mhm.
So tunajaribu kuelezea vijana vile serikali inafanya kazi, ndio wakielewa hao vijana sasa huwa wanakuwa accountable.
Mm. Mhm.
Wanaweza kaweka hao viongozi wakuwa accountable.
Mm. Eh.
Kama kuna program tulikuwa nayo, tunafunza vijana Vijana wakielewa hiyo mambo, then wanakuja wanauliza viongozi, ulikuwa utufanyie hiki na hiki na kile, mbona hujatufanyia?
Mm. Mm. Ehe.
Unaona? Tena kwa masuala haya ya leadership pia unajua sio vijana wote wanapata jukumu ama wanapata uwezo wa kuenda kusoma.
Mm. Mm.
So hii mambo pia huwa tukiwashirikisha na tukiwafunza, inawainua na inawasaidia kuelewa kwamba kuna resources.
Mm. Mhm.
Unajua mara mingi hii kazi tukifanya kama ya youth officer, mara mingi unapata kuna viongozi labda unafurutu hapo, naambiwa hiyo project peleka mahali pengine, mahali pengine.
Eh. Mm.
Lakini wewe ukiwa kiongozi mzuri ama kama ukikuwa na viongozi wa vijana, unaweza ukawaelezea resources ni vizuri sipelekwe kila mahali, ndio kila mtu kwa community apate kufikia hiyo resources.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hivyo mnafunza vijana masuala ya governance, kuweza kujua huyu akiwa kiongozi, iwe ni MCA iwe ni mbunge, anastahili kuwafanyia hivi na hivi na hivi, si kukaa tu watumike wakati wa campaign, alafu baada ya hapo mtu anaendelea na mambo yake, na pesa ambazo zimetengewa katika maendeleo ya hiyo ward ama pengine eneo bunge fulani, pesa hazitumiki vizuri.
Yes. Hiyo kitu niliona ni kwamba kwa community ama mahali tunaishi kwa jamii, ni kama vijana wanawekwa kando.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema nyinyi ni viongozi wa kesho.
Eh.
Sasa kutatua hilo jambo tulikuwa tunashirikisha hata sio vijana peke yao, awe wengine wazee na wamama, kuwaelezea kwamba vijana kama kijana pia akikuwa kiongozi mzuri anaweza akasaidia wengine.
Mm. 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 Jamii. Mm.
Kwa sababu tena ukiangalia vizuri kuna mahali nilikuwa nimefanya kazi, sitaki kusema.
Mm.
Kama wewe kijana unataka kuwa kiongozi, lazima wazee wakubali. Wakuambie wewe sasa bwana, umetosha.
Wewe umetosha.
Imetosha.
Eh.
Na kama wakikataa huwezi kuwa kiongozi.
Wamekataa. Hawezi.
Eh.
Unaweza kuwa kiongozi. Sasa ndio hiyo masuala pia tulikuwa tunawafunza, tunawaambia sio uongozi sio miaka.
Mm.
Uongozi ni ideas.
Ehe.
Ukikuwa na ideas mzuri unaweza ukaongoza.
Unaweza ukaongoza.
Na tena sio eti siasa peke yake.
Mm.
Unajua kuna watu pia huwa wanaongoza lakini wako nje.
Mm.
Yaani hawajaingia kwa siasa, lakini pia vile wako, kuna jukumu pia wanafanya kuona kwamba vijana pia wameongoza.
Mm. Mm. Eh.
Na tena kitu muhimu sana nataka kusema ni kwamba mambo ya uongozi.
Mm.
Vijana waliangalia wakaona kwamba tukikuwa na uongozi mbaya hata inji huwa inakuwa na shida.
Mm. Mm.
Tukikuwa na uongozi mzuri ina affect watu vizuri.
Mm.
Sasa ndio wakasema kwamba tukikuwa na uongozi vizuri, then hata hii maendeleo ambayo tunataka sisi kama vijana inaweza ikatufikia sisi pia tujaribu kuona vile tutafanya.
Eh. Mm.
Kwa sababu sasa hii unaona kwa serikali tuko na 30% ya kuona kwamba biashara ya serikali 30% inaenda kwa vijana, wamama na walemavu.
Ehe. Mm. Inaenda kwa vijana. Mm.
Pia walemavu wamesahaulika sana.
Ehe. Mm.
Ndio pia kuna deliberate, kuna vile serikali inakuanga na deliberate njia ambayo inataka kutetea vijana, ndio pia wakue
Mm. Mm. Wawe sawa, wasisahaulike katika masuala ya maendeleo.
wawe sawa na wengine. Yeah.
Turudi kwako Bwana Sami Muigai, Believers, kuhusiana na swala hili la uongozi katika vijana, na wewe ni kijana unatarajia mwaka ujao kuweza kuchukua cheo hicho cha kuwa MCA. Masuala haya ya uongozi na kuleta maendeleo katika eneo hilo lazima wewe utatarajia kufanya vipi mambo tofauti?
Kitu ya kwanza nirudi pale kwa ile kazi ambayo tunafanya.
Mm.
Kuna zile siku ambapo ile takataka unga inazogwa nje.
Mm.
Ile kitu ya kwanza nitabadilisha, sio kwanza siku ya Jumamosi, on Monday wao wametoa.
Mm. Mm.
Ukienda siku ya Tuesday wao wametoa.
Mm.
Ukienda Wednesday wao wametoa. Ile kitu ya kwanza nitaingisha wakati nitaingia pale, taka itakuwa ikizolewa siku moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, tukisema ni Jumamosi, watu wote vikundi zote nitaweza kuwashikanisha, takataka zote zinazolewa siku ya Jumamosi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ingine, kama niyo mambo ya shida ya barabara zote, ile kitu ya madirisha, hiyo barabara zote lazima itakuwa swari.
Mm. Mm.
Isitoshe, kuna shida ya giza.
Mm.
Kuna zile stima siku hizi zinawekwa, zinatumia solar, those lights.
Mhm. Ehe.
Haitumii stima. Kwa hivyo hata kama kuna blackout, hakuna umeme, Ile stima bado zimeshikilia wapi?
Mm. Mm.
Kwa hivyo mambo ya kwenda tumepigwa ngeta, hiyo mambo tutakuwa tumekomesha.
Mm. Mm.
Lakini hatusemi ati nitaingia pale nikomeshe mambo ya watu kupigwa ngeta na kuna giza, itakuwa ngumu sana.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini itakuwa rahisi sana wakati mtu imewekwa zile stima na pale napitia kuna hilo mwangaza.
Mm.
Na ujaribu ku understand ujue wao wengine blackout maybe imekuja.
Mhm. Mhm.
Sana sana wakati ya mvua inakuja.
Mm.
Lakini juu ile stima iliyowekwa ya solar bado iko pale, hakuna venye itakuwa insecurity.
Mm.
Kwa hivyo niko nibadilishe, niko nitengeneze, niko mambo iwe swali kabisa.
Ehe. Mhm. Ehe. Utakuwa unaangalia upande gani? Maanake wewe ni kijana, kuna vijana wengi katika ward hiyo ya Zimmerman na kuna wale ambao pia ni wafanyabiashara ambao wanataka pia kuendeleza biashara zao. Mipango yako ni vipi kuweza kusaidia pengine hata vikundi vya kina mama kando na hivyo vikundi vya vijana?
Vikundi vya kina mama bolake wamekuja, tumekaa chini, tumesikizana. Hii ndio wanataka, na mimi nikiwa pale lazima tusaidie na wao. Hii ndio maono yao.
Mm.
Unajua ile kitu inakuwa shida ni upate maono uyavunje, itakuwa shida.
Mm.
Ni wakuje tukae nao chini, watuambie, waniambie hii ndio maono ambayo tuko nao.
Mhm. Kwa hivyo utakuwa unakaa na watu unazungumza nao uweze kufahamu kile ambacho Mm.
Hiyo lazima nikae na watu na wananijua sana.
Mm.
Lazima nikae na watu waniambie ndio maono yao, tukae chini tuelekee pamoja.
Mhm.
Lakini sio kuwavuta nyuma, sio kuja kunitafuta nakosa, hapana.
Mhm. Mhm. Na katika serikali hii ya sasa na hata zingine katika maeneo tu tofauti kumekuwa na maswala ya ufisadi katika uongozi katika kampuni nyingi tu. Wewe sijui katika eneo lako utakuwa unafanya vipi?
Kitu ya kwanza, ufisadi hiyo kitu ambayo itakuwa nyuma yangu mbali sana. Kwa sababu hakuna kitu, unajua ufisadi inakujanga juu ya favor.
Mm.
Ama kuna kitu nataka behind that.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu ambayo haitakubaliana.
Mm.
Kwa sababu tamaa pia inafanyanga ufisadi inakuwa.
Mm.
Lakini tamaa pahali ambapo mimi naongoza, tamaa hakuna.
Mm. Mhm.
Haitakuwa hapana, kila pahali tamaa ndio inafanyanga ufisadi inaingia.
Mm.
Kama hakuna tamaa na kama kila kitu yako umenyoosha, ati mtu akuje ndio akupee kitu ndio utengeneze hapa, hiyo kwangu haitakuwa kidogo.
Mm. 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 Haya, turudi kwako Bwana Philip Nyange. Wewe pia unatarajia kuingia katika uongozi baadaye mwaka ujao. Kwako wewe katika eneo hilo la South Mugirango, pengine ni mambo yapi yale ambayo yamekufanya wewe kutaka kuleta mabadiliko katika eneo hilo?
Okay, huko South Mugirango ni eneo kubwa.
Mm.
Na tena ukiona kwa uongozi ambao umekuwa huko kwetu nyumbani kama Kisii mzima, huwa kwetu ni kama maendeleo haikuwa inafika, kwa sababu viongozi vile nimekuelezea resources hazikuwa zinaenda kila mahali.
Mm. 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 Mhm.
Sasa shida tuko nayo mpaka saa hii, hapo ndio constituency ambayo ina lami ambayo inapita katikati na ikienda.
Mm. Mm.
Lami ambayo tu iko ambayo saa hii iko saa hii imeenda ikafika katikati, constituency ikaishia hapo.
Mm. Mm.
Hata najua the government iko na nia mzuri sana kwa watu wa South Mugirango.
Mm.
Lakini labda mahali unajua kuna wale pia wanaajibika kwa hiyo mambo ya barabara.
Mm.
Pia ukiona barabara mingi kama nilitembea kusalimia marafiki zangu mahali inaitwa Etago, Nyabitunu Bine, huko Nyamondo, Ndonyo, barabara zimeharibika sana.
Mm. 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 Mhm.
Hata mahali mingi South Mugirango barabara ziko mbaya sana.
Mhm.
Tena vijana wako nyuma kiasi kwa mambo ya kushirikishwa kwa maendeleo.
Mm. Mm.
Sasa ndio nikasema kwamba, na tena pia ukiona viongozi wengi huwa wanakuja na pesa.
Mm.
Wanakuja na pesa, wanafunika vijana.
Eh.
Wanaambia sisi tuko na pesa, tutawafanyia.
Mm.
Unajua pia nilikuwa naelezea vijana kwamba uongozi sio pesa.
Mm.
Uongozi ni yale mawazo uko nayo, mawazo mazuri kwa wananchi.
Mm.
Na tena shida ile tuko nayo maji.
Mm.
Maji, piped water is a nightmare.
Mhm. Mm.
Kwa mahali mingi hakuna.
Eh.
Mahospitali zetu haziko na madawa ile inatosha.
Mm. Mhm.
Na tena kuna mambo mingi sana, na tena labda niseme kuna issues of sugarcane, mambo ya miwa.
Mm. Mm.
Sisi kuna sehemu ambao watu wetu wengi wako na miwa.
Mhm.
Na ukiona tegemeo agriculture.
Ndio tegemeo. Eh.
Sasa hii tegemeo ya miwa unapata hatuna viwanda ama kiwanda ya kusiaga hiyo miwa.
Mm.
Huwa watu huwa wanasiaga kidogo kidogo wakitumia Crushers hizi kidogo ambao zinatumianga animals.
Mm. Mm.
Pia unapata pia hata ikiwa tunapeleka hizi companies za kusiaga miwa, pia ule uchukuzi sometime unachelewa.
Mm. Mm.
Hiyo miwa inakauka chini, inakaukia kwa shamba.
Eh. Mm.
Unajua miwa ikiendelea kukaa kwa shamba inapoteza hiyo maji yake.
Mm.
Hiyo iko shida kubwa sana. Mpaka saa hii haijaitatuliwa hiyo shida ya mambo ya miwa.
Mm. Mm.
Hatuna factory. Pia kwetu sisi huwa ndio tunachonga hizi mawe mzuri. Hata wewe ukitaka tutakuchonga.
Zile soapstone.
Mahali inaitwa Tabaka.
Eh. Ehe.
Tabaka, Nyachenge, Nyabigege, au watu wote huwa wanafanya mambo ya soapstone carving.
Mm. Mm.
Wanatengeneza vitu mzuri, lakini hatuna factory ile ya kuempower ama pia inakuwa inasaidia kukusanya hizo vitu zao tena iwasaidie kuexport.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Hiyo tuko nayo shida tena. County government imaisema wataleta kampuni ya miwa kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Pia wakasema wataleta kampuni pia ya soapstones.
Mm.
But bado mpaka saa hii unaona mwaka moja imebaki ndio term yao iishe.
Eh.
Bado hizo kampuni hazijaletwa.
Eh. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuangalia upande huu.
Kuna mambo mengi. Vijana pia tunataka sasa, unajua kwa sababu vijana ni wengi. Hata ukiona wakati tuliandika hii report tulisema vijana ni wengi sana.
Mm.
Na tena vijana pia wanafaa kushirikishwa. Hata sio vijana peke yao.
Mm. Mm.
Maendeleo inafaa iende kwa wote, wazee, kila watu.
Ehe. Vijana, walemavu, eh.
Na kwa sababu nilitembea mahali inaitwa Businange.
Mm.
Businange hapo ndio mama ametoka. Mimi sasa huko natembea huko. Kutembea huko nikapata, wakaniambia shida ambayo tuko nayo, umaskini imeingia kwetu sisi sana.
Mm. Mm.
So tunahitaji vile tunaweza tukainuliwa. Unajua pia uki empower watu wakiinuka pia hata chakula haikuangi shida.
Mm. Mm. Mhm.
So ndio nikaona haya mambo yote ambayo inaendelea kufanyika hivi, wale viongozi ambao wamekuwa hapo before wamejaribu mahali wanaweza, lakini pia tunahitaji sana kiongozi ambayo ni mkakamavu.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
The issue of hii mambo ya umesema corruption, hiyo ndio shida kwetu sana, kwa sababu sasa viongozi wetu wengi, vile kijana wetu ako hapa amesema anataka pia kwenda kubadilisha vile mambo anafanya huko nyumbani.
Mm. Mhm. Mm.
Huko mambo ya corruption ndio inazuia wengine kupata uwezo wa kushiriki kwa maendeleo.
Ehe.
Kama hizo vitu sasa nimeelezea. Ndio nasema sasa ukikuwa na kijana, na tena kuna issue ya clanism.
Mm.
Unaweza ukapata mimi natoka mahali fulani, mimi natoka Nyakembene, mimi natoka wapi.
Mm. Mm. Sasa wanakubagua kutokana na pale umetoka.
Hiyo huwa kuna kuanga na clan. Sasa tunataka kiongozi ambaye ni kijana.
Mm. Mm. Mhm.
Kiongozi kijana ambaye anaweza akashirikisha watu wote.
Mm.
Ndio watu wajisikie, kwa sababu huko kwetu ni kama tuko na mandugu kama saba. Mandugu namaanisha hizo clans.
Mm.
7 ama 8 ama 9 hapa.
Mm.
Ukishirikisha watu wote pamoja, uwaelezee kama niliona vile walifanya Isiolo.
Mm.
Isiolo unajua walisikizana wakasema kiongozi fulani MP atoke Turkana, senator atoke Borana na governor atoke Meru.
Mm. Mm.
Lakini unajua Meru pia wakaenda wakatoa governor ambayo ni Meru, tena MP akatoka.
Mm.
Sasa ilikuwa kitu ambayo tulikuwa tunaita negotiated democracy. Kila mtu ashirikishwe kwa uongozi ndio waende pamoja.
Eh.
Ndio saa hizi unaona Isiolo hakuna vita.
Eh.
Ni vile tu juzi walijaribu kuwa na shida shida kidogo ya mashamba, lakini kawaida hawana shida.
Mm. Kwa hivyo masuala ya uongozi, mwisho wa siku, vijana wakipata nafasi wanaweza kufanya kazi nzuri hata zaidi kuliko uongozi ambao tumeona awali.
Kabisa. Ile kitu ningeongezea venye nimesema, vijana tusikubalie kutumiwa.
Mm.
Tusikubalie sisi kuwa kama kikapu ambapo kikapu unaweka zile matunda, ukioweka hiyo kikapu imeisha kazi ama karatasi.
Mm. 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 Mm.
Tusikubalie namna hiyo.
Mhm.
Tena mbona wenye wametuongoza wasiwe ati wamegojea juu imefika hii mwaka tunaelekea uchaguzi, kuna zile vitu walikuwa wameweka pending za kufunga sisi macho.
Ehe. Eh. Eh.
Kama ni barabara venye ndugu yangu anasema ama nini, sasa juu amesikia kuna hivi election imefika, uchaguzi imefika mwaka ujao, ndio sasa ametoka, ndio amemwaga matinga, ndio kila kitu imetengenezwa, ndio sasa wameanza tena.
Mm. Ndio sasa wanaanza kusema tunatengeneza barabara, tunafanya nini?
Siku hizi sisi vijana tumejaruka.
Eh. Mm.
Juu hatufuati pesa. Kama ni pesa, tunasema wewe pewa pesa kula, lakini ujue pahali mwelekeo yako inaelekea.
Eh. Ukipewa pesa kula, lakini ujue yule utampigia kura.
We unamjua mwenyewe unapigia kura, lakini sio pesa.
Ehe.
Hapana.
Ehe.
Hiyo pesa ndio inafanya sisi tunapata shida. Hiyo pesa kwa sababu for example kama ndugu yangu ana pesa, tuna compete na yeye. Mimi sina pesa.
Mm. Mm.
Akienda apeane ile pesa anapeana, mimi naachwa.
Unaachwa nje na wewe pengine utaleta maendeleo zaidi.
Na kumbe mimi ndio niko na maendeleo, mimi ndio niko na maono mbele.
Eh, eh. Kwa hivyo umesema vizuri kwa vijana, mwisho wa siku angalie kiongozi ambaye atakuwa na maono na si kufuata pesa na si kufuata pesa.
Kabisa. Na si kufuata pesa. Hapana.
Tunapomalizia basi kuhusiana na swala hili la uongozi, juzi walisema kuwa kupiga watu kujisajili kuweza kupiga kura imeanza, pengine unaweza kuzungumza na vijana wako na watu wa Zimmerman. Eh.
Ile kitu kwanza nimepanga, mimi huwanga nafanya kazi siku ya Thursday. Wacha kwanza niongee mambo ya wafanyikazi wangu.
Mm. Mm.
Na ile kitu napanga ni kabla kazi tushikane.
Mhm.
Twende pahali kura inaweza chukuliwa, vijana wangu wote wachukue kura.
Mm. Mhm.
Hao wafanyikazi wengine wote lazima, maana najua saizi wanachukua kura.
Mm. Mm.
Nikitoka hapa show, mimi naenda kuchukua kura.
Mm. Mm.
Nitakuwa iwe kwa mfuko yangu.
Ni muhimu.
Ni muhimu.
Ehe.
Naomba sana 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 sisi vijana tujitokeleze, tusiwe wale watu kimia dakika ya mwisho.
Mm. Mm.
Hapana, mwisho ni sasa.
Mm. Ehe.
Wakati umeamua leo naenda kuchukua kura, usigojee kesho.
Ehe.
Hapana, chukua kura yako kana kwa mfuko, chukua jembe yako kwa mfuko, gojea shamba ndio hiyo, ambio lima ndio sasa.
Ehe. Itaweza kuleta mabadiliko.
Itaweza
Siseme tunataka kupigia kura kijana alafu huna hiyo silaha yako ya kuweza kumpigia huyo kijana.
hauna.
Maoni ya mwisho tunapomalizia.
Mimi nasema hivi, na nataka vijana wanisikize vizuri sana na wanisikize Kenya mzima. Vijana tusipopiga kura ama tusipojiandikisha kupiga kura, ni kama wale viongozi ambao watakuwa wanaongoza, sisi hatutawachagua.
Mm.
Kwa hivyo wale viongozi vibaya huwa wanachaguliwa na wale vijana hawakupiga kura.
Mm. Ehe.
Hata sio vijana peke yake, kila mtu. Kwa hivyo nataka kusema hivi, vijana, kwa sababu leo ndio siku ya kwanza kuanza kujiandikisha, wajiandikishe kwa wingi.
Mm. Mhm.
Hata sio vijana peke yao, watu wote wajiandikishe Kenya mzima kwa wingi, kwa sababu tunataka tukuwe na uongozi ambao utasaidia kila mtu kwa jamii.
Mm. Mhm. Mhm.
Na tena kwa sababu kitu kingine nataka niseme juu ya kuregister mambo ya kupiga kura ni muhimu sana, kwa sababu huwa watu wengi huwa ushindo kwa mambo ya uongozi.
Mm. Mm.
Wao ni waongozi vizuri, lakini hawakuelezea watu wao ama wale mahali anatoka watu umuhimu wa kuchukua.
Umuhimu. Eh.
Ndio nasema kwa wodi ya Tabaka huko nyumbani, nasema sasa watu Kenya mzima wa register.
Mm.
Na tena wodi ya Tabaka huko nyumbani na wasi sana mregister Moticho, Boikanga,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Borabu Chache.
Mhm.
Tunataka watu wote wa register Getenga, Bogetenga ward, register watu wote.
Mhm. Mm.
Ndio sasa huwa huko kwetu nyumbani mahali natoka.
Mm.
Kwa sababu pia napenda sana, kwa sababu hapo ndio mama anakaa.
Eh.
Hapo ndio mama anakaa.
Mm.
Na watu wetu hapo ndio wanakaa. So naona kwamba ile kitu ambayo nitarudishia watu wetu ni kuwafanyia kazi.
Mm. Ehe.
Kidogo tu kusema nimefanya kazi Meru, Tharaka.
Mm.
Na kuna kijana nilisaidia nikambaia hii basi ya kupiga nguo, basi iron box.
Mm. Mm.
Na nikamlipia rent ya 1500. Huyo kijana sasa hii ako na dry cleaner Marimanti, anaitwa Mutwiri.
Mm. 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 Mm.
Na nikikuja Embu, mambo ya uongozi haya tumeongea hapa.
Mm.
Nilifunza vijana mambo ya uongozi na nikiwahimiza wakae ngangari.
Mhm. Mm.
Sasa hii MCA Runyenjes Town anaitwa Steve Simba.
Mm. Mm.
Yeye ni kiongozi na alifanya kwa ofisi yangu mpaka ni wa train.
Wale vijana ambao uliwatrain. Eh.
Alifanya kazi mzuri mpaka MP akamtoa kwa ofisi yangu, akampatia kazi.
Mm. Eh.
Akamwambia wewe kuja ufanye kazi na mimi naona wewe uko kiongozi mzuri.
Kwa hivyo wizara hii ya jinsia.
Tena kuna kijana mwingine anaitwa Kanjogu.
Mm.
Pia huko Rukuriri, ward ya huko Rukuriri pia ni MCA sahi.
Mm.
Sasa na tena kuna vijana wengi na tena kazi tumefanya mingi.
Mm.
Nikasema sasa mimi wakati ikifika, kwa sababu sasa hii tunafanya kazi, tunahudumia vijana.
Mm.
Sisi hata huko nyumbani, nikienda nyumbani wananiita Magufuli, mchapa kazi.
Mm.
Kwa sababu mimi nia yangu, passion ni kufanyia vijana kazi, ni wainue.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Nikiwainua Hata mimi nikiwaona wakikuwa wameendelea nafurahi. Kama huyo kijana sasa nasema Steve Simba. He calls me, ananipigia simu ananiambia, "Thank you Maobe, you helped me. Because now kama sio wewe nisingeona."
Kwa hivyo vijana watembelee ofisi hizi za National Youth, waweze kuelimishwa katika masuala ya uongozi, masuala ya governance, masuala ya biashara, waweze kujijanjarusha, waweze kuchukua nafasi hizi za uongozi.
Yes.
Tasema shukran sana kwa wageni wangu ambao wamejumuika nami asubuhi hii ya leo, Bwana Samuel Muigai Believers, MCA mtarajiwa kutoka Zimmerman Ward, na vile vile Bwana Philip Nyange Maobe, mbunge mtarajiwa kutoka South Mugirango. Shukran sana.